Sawa. Peji zako zote kwenye mitandao jina ni hili hili Kadason ama?
Ya, jina ni hili hili Kadason.
Okay.
Instagram Kadason, kwenye YouTube ni Kadason, lakini pia kwenye platform za kusikiliza na ku download ni Kadason.
Sawa. Na pengine wimbo uko YouTube tu ama kwenye digital platforms zote unapatikana?
Kwenye platform zote unapatikana.
Okay. Shuhuda.
Ya, Shuhuda.
Hebu imba nao kidogo, watu waweze kuisikia voko yako. Kadason huyu hapa na uwezo wake bwana, kidogo tuipate hii hapo.
Umenitendea tena, umenitendea wema, umenitendea tena, umenitendea wema. Napendezwa jinsi unavyonijibu maombi yangu, unavyonijibu. Napendezwa jinsi unanibariki.
Wow.
Kazi zangu unanibariki.
Wow. Bana, ni nzuri, ni tamu sana.
Thank you so much.
Melody uliipata ukiwa uko studio ama melody uliipata kabla hata hujaenda studio?
Na mimi ni mwanamuziki, nina vifaa vya muziki, nacheza piano lakini nacheza saxophone na nafanya sound engineering.
Oh, yes.
Kwa hiyo wakati nipo nyumbani nilipata tu idea, nina piano, kwa hiyo nikakaa kwenye piano nikamaliza wimbo wote, nimeingia studio ni kwa ajili ya kurekodi tu.
Habari nzuri. Ndio. Ndio. Sawa. Mimi nimevutiwa na melody ya huu wimbo sana.
Yeah.
Yaani sijataka kusikiza sana mziki, sijataka kusikiza sana maneno unayoimba, mimi ile melody ile.
Ndio.
Ne, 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 ne. Ah, we. Acha kabisa. Watu wanasemaje sasa baada ya Shuhuda kutoka pia? Unaonaje watu wanasema nini? Wameipokeaje?
Ya, wengi wamenitafuta wakiniambia niendelee kumtumikia Mungu.
Sawa sawa.
Wengi waliokuwa wananifahamu kabla wameniona nikiwa kwenye sherehe, wameniona nikiwa nikifanya live performance Kwenye sherehe.
Ndio. Okay. Unaimba kwenye sherehe? Safi sana.
Kwa hiyo wakaniambia, I say, huduma ya Mungu ndio inakufaa.
Sawa sawa.
Na hii ni jambo ambalo limenitia moyo sana, ni jambo ambalo linanifanya niendelee kufanya kazi ya Mungu kwa bidii, kwa sababu naona kabisa ni kwamba licha ya kwamba mimi naeleweka, lakini Mungu wetu anapata utukufu.
Ndio. Amen.
Yeah.
Safi sana. Katika mchakato wa kuandaa kazi zako kuna collaboration yoyote tuitarajie?
Yeah, collaboration zitakuja na zitakuwa nyingi tu za kutosha.
Okay.
Ila siwezi kusema ni kwa nani na nani.
Sawa sawa.
Ni kadri Mungu atakavyoendelea kusema na mimi, kadri itakavyozidi kuendelea kukua na huduma yangu itakavyozidi kuendelea kukua, lazima nitashirikiana na watu.
Wewe mziki kwako ni nini?
Mziki kwangu ni sehemu ya maisha yangu tuseme, kwa sababu mbali na mziki kuna mambo mengine nafanya, lakini mziki ni kipaumbele kuliko kitu chochote.
Safi sana. Kwenye kudesign, kuna mtu ambaye anahusika kudesign wewe muonekano wako na mambo kadha wa kadha?
Hapana, Ni mimi mwenyewe.
Ni wewe mwenyewe? Okay. So hata mapigo yako unavyovaa na nini ni wewe mwenyewe?
Ya, ni mimi mwenyewe.
Okay. Safi sana. Na tamani pia kuweza kujua kwa sababu kuna events nyingi sana tunazishuhudia hapa Dar es Salaam, hata nje ya Dar es Salaam. Binafsi umewahi kuanza kuandaa event yako?
Ya, ni ndoto ya kila mwanamuziki.
Okay.
Ndoto ya kila mtumishi wa Mungu kuandaa kitu kwa ajili ya Mungu. Najua unapofanya kitu kwa ajili kikubwa kwa ajili ya Mungu.
Ndio. Oh yes.
Yani ni kwamba inaonyesha ni namna gani pia umekuwa katika huduma. Kwa hiyo natumaini na natarajia kwamba nitafanya.
Sawa sawa.
Lakini